Mimi nilikuwa mwoga kule nyumbani, mwoga wa mambo mengi sana.
I used to fear a lot in my home.
Na roho ya laana inaniambia wewe utaweza wewe kweli.
I had a spirit of a curse telling me, will you truly manage this?
Nikiwaza kufanya kitu kuna mwingine anakuja utaweza.
When I think of doing something, someone else comes unto me.
Naona vui nimekufa.
Then I'm punctured down.
Naweza kupata imani ya kufanya kitu.
I can get the encouragement to do something.
Mara vui na kufahamu.
At times, I'm punctured down. Okay.
Lakini mwenzangu nikamwona, si ulikuwa ukifanya hiki kwa nini ufanye?
But I saw my wife. You used to do this way. Why are you stopping now?
Ukimshirikisha wazo ni unyamaze basi.
Should you share a thought unto her, then you need to be quiet.
Lakini umshirikishe wazo kwamba mimi naona Bwana akafanya njia ningefanya hivi, nawe hutalala basi.
But should you say to her that, should the Lord make a way, I'll do this and this? You are done.
Hulali.
You won't sleep.
Hulali kabisa.
You won't sleep totally.
Sasa ulisema tungefanya hivi.
Now, you said you would have done this.
Na hiyo ni kweli, mbona hujafanya?
And that is very true. Why haven't you done?
Sina ngoja Bwana afanye.
I'm waiting the Lord to make a way.
Si uanze.
Why can't you start?
Hata umeenda safari ukija ameanza tayari.
When you travel, coming back, she starts with the same matter.
Sasa si ungengoja angaa.
Now, you would have waited. No.
Si wewe ulikuwa unataka tufanye hivi?
You wanted us to do this.
Hata hujajitayarisha utafanya hivyo.
Before you prepare yourself, you start doing.
Yeye anakianza tayari hicho kitu.
She'll go ahead executing. Okay.
Ukiangalia na ni kweli.
When you look around, it's very true.
Ndio waweza kuona watu labda wana nguvu, kumbe ni ile imani.
That's why you can see people looking strong.
Na ukianza kitu hata kama ni kizito,
And how you start something, however heavy it is, God will strengthen forward.
Mungu anatia nguvu. Hafanyi kazi na watu waoga.
He doesn't work with the cowards.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukichelewa ameanza yeye.
When you are late, she'll start straight away.
Hiyo kazi hiyo umemshirikisha.
The work you've shared unto her,
Ni mashimo utakujaona amechimba tayari yeye.
be the holes, she'll dig them earlier.
Si ulikuwa tungoje kwanza, asema hakuna hiyo.
We were to what she says, no, nothing like that.
Haya, lete mti tutie hapa.
Now bring a pole, we fix it.
Mimi nimechimba tayari mashimo.
I've already dug the pole.
Bora amejua hii kitu kweli ni cha kufahamu.
So long as she knows this is something better to the home.
Alafu unamwambia ngoja mpaka tupate nguvu ya kutosha, ya kutosha wapi?
Then you tell her, wait, we get the money from where?
Na utaona kweli tumefanya jambo limevuka.
Truly, we'll do something and cross very well.
Na si kwamba tuna nguvu.
Know that we have a lot of money with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe watu wa kusaidiana huko mijini na huko.
Be people who help one another in the homes.
Mungu anafanya kazi na watu wenye kukusudia kitu.
God works with people who determine to do something.
Maana Biblia inasema utakusudia neno na mwanga utaangaza katika njia zako.
Because the Bible says you'll decree a matter and the light will shine in your ways.
Haleluya. Muwe watu wa kukusudia kitu.
Hallelujah. Be people who decree something.
Mungu anafanya kazi na wenye kukusudia kitu.
God works with people who determine to do something.
Na shetani mahali unakusudia la Mungu anainua vita.
And whenever you determine the word of God to do, the devil, and that's how it has been.
Na ndivyo vilivyokuwa tangu milele. Walipowaza, maana wamepata ufahamu wana wa Israeli, walipowaza kutoka Misri waende kuabudu Mungu wao jangwani kwa siku tatu, maana Musa ameleta habari njema kwamba sisi tuko hapa ni watumwa, sisi ni wana wa Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo.
When they thought, because the Israelites got the know-how, when they thought of leaving Egypt to go and worship their God in the wilderness for 3 days, because Moses brought glad tidings that we are here as slaves. We are the children of God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Mungu aitwaye mimi niko.
God is called I am.
Tuko utumwani hapa.
We are in bondage here.
Walipoamka fahamu zao, anaitwa nani huyo Mungu wa baba yetu?
When they heard the understanding, who is the name of our God?
Anaitwa mimi niko ambaye niko.
He is called I am who I am.
Hata hivi tutazungumza, yuko hapa, yuko hapa hata hivi.
Right now, as you speak, is right here.
Maana anaitwa mimi niko.
Because it's called I am. Okay.
Mimi niko ambaye niko.
I am whom I am.
Amesema tutoke hapa nchi hii, twende nchi ya ahadi, hapa tuko utumwani.
He has said, we leave this country. We go to the land of promise. We are in bondage here.
Kwa hivyo hizi kazi ngumu si haki yetu, hapana.
So the works you are doing is not all right here.
Huu ni utumwa huu.
This slavery, when they got that know-how,
Walipopata fahamu hizo, ndio shetani akainua vita sasa.
that's when the devil brought a lot of fights.
Farao aliposikia wanadai kutoka Misri waende siku tatu jangwani,
When Pharaoh heard, they are requesting to leave Egypt to the wilderness for 3 days.
siku tatu waachilie hawa,
3 days, you will release them to go.
siku tatu hizo watakuwa wamefika wapi? Kurudi hawatarudi.
3 days, they'll be very far. They won't come back.
Useme ndio haya, endeni safari ya siku tatu mkaabudu Mungu wenu, hawa hawatarudi hawa.
You say, yes, go 3 days and worship their God. They won't come back.
Huo ni uongo, wanataka kutoroka.
That is a lie. They want to flee away.
Wamefahamu wako utumwani.
They've known they're in bondage.
Sasa kazi ngumu wapeni.
Now, let you add the more work.
Ndio wewe Mkristo
That's why as a Christian,
ukikusudia kutoka katika kwa shetani, unapokusudia kutoka kwa utumwa wa umasikini na umejua njia ni kumtumikia Mungu, utaona vita vingi vinazuka pale.
once you determine to leave the devil, whenever you determine to leave the slavery of bondage and the way serving God, you've known that way, you will see so many fights coming unto you.
Vita vitazuka na shetani.
Fights will be brought by the devil.
Anaweza ingilia biashara zako, uone wakusanishwa na wateja wako.
He can get to your business. You see you're disintegrated with your customers.
Ni shetani huyo ametia msukosuko huo ili uachilie, useme ni ya nini?
The devil is bringing all this shaking that you let it go. You say, what for?
Ni ya nini?
What is it meaning?
Ili uogope.
For you to fear.
Msiogope vita na shetani.
Don't fear the devil's fights.
Yeye hashindi, ni wa kushindwa siku zote, maana Yesu ni mshindi.
He's not a conqueror, he's defeated every day. Because Jesus is a conqueror.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Unapoamua kupenda jirani ambaye anakufanyia vita kila siku, ulikuwa ukiteta naye kila siku, na leo umejua la Mungu kwamba ni kupenda jirani ndio kunapendeza Mungu.
Whenever you decide to love your neighbor that is fighting every day, you used to argue with him every day. Today we know the word of God, loving the neighbor, that is what pleases God.
Mungu hapendezwi na mtu wa chuki.
God is not pleased by one of hatred.
Sasa unapoamua badala ya kulipiza mabaya kila siku, shetani anapokuona umeamua sasa kupenda, kukubali kuwa mjinga, kutolipiza mabaya, atainua vita.
Now whenever you decide, instead of revenging every day, when the devil sees you deciding to love now, accepting to be stupid, not paying back vengeance, he'll bring fights.
Ndio anaweza kumfanya kufanyie maovu sana.
That's why he can make your neighbor do a lot of stuff to you.
Lengo uachilie, uendelee kulipiza mabaya.
Intentionally, you let it go and continue paying it.
Ndio kazi ya shetani hiyo.
That is the work of the devil here.
Kama Mkristo lazima ukubali challenges, ukubali ugumu maishani.
As a Christian, you must conquer with the challenges. You conquer with the complications in life.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi hamfikii mema kwa sababu hamna mashindano na shetani,
Many don't attain good things because you don't fight against the devil.
ndio hamfikii baraka za Mungu.
That's why you don't attain the blessings of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ili ufikie baraka za Mungu, ili ufikie hata uzima wa Mungu kwa imani, lazima upitie ugumu.
But for you to attain the blessings of God and attain the wellness of God by faith, you must go through hardships.
Kuna wakati utaomba kitu kiko pale, utaomba kitu kiko pale, hata ndio vinakaza kwanza.
There are times you will pray something is still here. You will pray something is sticking here. That's when it's more intensive.
Shetani maana yake anataka uachilie, uachilie, useme ni ya nini.
The meaning is the devil wants you to let it go. You let it go and say, what is the meaning of this?
Lakini unapokaza kumwamini Bwana Yesu, kumkiri yeye ni Bwana na kumuomba kwa imani kwamba yeye alishinda mauti, yuko hai, amefufuka, na alisema ukinikiri kwamba mimi ni Bwana na kuamini moyoni utaokoka, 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 utaokoka.
But whenever you tighten up, believing in the Lord Jesus and confessing the Lord and praying to him by faith that he overcame death, he is alive, he has resurrected. And he said, when you confess me that I'm the Lord and believe in your heart, you shall be saved. You shall be saved. You shall be saved. You shall be saved. You shall be saved.
Utaona kesho huu uzima umekuja.
You will see tomorrow the life coming unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Challenges lazima ziweko,
Challenges must be there.
lazima ziweko ili kufikia mema ya Mungu.
They must be there for you to attain the goodness of God.